Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Chisco TV online kupitia chaneli yako ya YouTube, na sasa tumeweza kuangalia mtanange mkali kabisa uliopigwa katika kiwanja hiki cha Kabuku Grounds, ambao sasa hapa tunakwenda kukutana na makapteni wa pande zote mbili, lakini tukianza na captain huyu wa Majengo FC kutoka Tanga. E bwana, mambo vipi?
Fresh.
Inakuwaje?
Tunamshukuru Mungu.
Vipi, unaonaje mchezo wa leo ambavyo mmeucheza na kwenda nao?
Mchezo wa leo tumeucheza vizuri kwa sababu malengo yetu si kuja kuchukua pointi tatu.
Sawa, na jinsi mlivyoangalia mpira wenu na mmeweza kuondoka na hizo pointi tatu. Ni mabao sasa yamekwenda ni 2-3, ndio. Sasa vipi, unaonaje ni makosa gani ambayo mmecheza mpaka inaelekea nyinyi kurejeshwa bao jingine?
Makosa tumefanya, lakini mwalimu mwenyewe kaona hapa nje, tutaenda kuyafanyia kazi.
Sawa, wewe unawaambiaje mashabiki wa timu yenu ambao wanakwenda kuwatazama kupitia Chisco TV?
Malengo ya mashabiki wa timu yetu ya Majengo, malengo yetu sisi ni kufika fainali. Ndio malengo ya timu yetu tuliyojiwekea.
Asante sana na kushukuru.
Shukrani.
Asante sana. Huyu ni captain wa Majengo, lakini hapa pembeni tuna captain ambaye yeye ni anatokea Mwenge FC ambayo inapatikana huko kwa Chaga.
Kwachaga.
E bwana, mambo vipi kwa?
Mambo fresh.
Inakuwaje?
Fresh kabisa.
Vipi, unauonaje mchezo kwa siku ya leo?
Mchezo ulikuwa mzuri na tumejitahidi ili tupambane tupate pointi tatu, ila bahati haikuwa kwetu tukapoteza mchezo wa leo, ila tutajipanga kwa mchezo mwingine ili tuweze kupata pointi tatu.
Wewe unadhani ni kitu gani ambacho kilipelekea nyinyi kupoteza pointi tatu kwa siku ya leo?
Hamna, ni makosa tu yaliyofanyika uwanjani na wenzetu wakatuadhibu.
Unawaambia nini washabiki ambao wanaenda kukutazama kupitia Chisco TV online kwa muda huu na saa zote kwa mchezo ujao?
Naomba watusapoti, ni mchezo tu uliotokea huu. Mungu atajalia mchezo mwingine tutapata ushindi.
E bwana, shukrani sana, tukutakie safari njema na baraka katika mechi ijayo. Asante sana. Ni makapteni kutoka timu zote mbili nimekwenda kuhojiana nao, na sasa ninakwenda kukutana na makocha wa timu zote mbili. Wenyewe nao wataenda kuzungumza yao yale ambao wameweza kuyafundisha na matokeo yaliyotokea kwa siku ya leo. E bwana, mambo vipi?
Safi bwana.
Labda wanahitaji kukufahamu, wewe ni kocha timu gani?
Mimi ni kocha wa Mwenge FC.
Naam, huyu ni kocha wa Mwenge FC, yeye naye ana ya kwake ya kuzungumza.
Ni mbinu tu ya mchezo kwa sababu vijana wangu ndo mara ya kwanza kushiriki katika mashindano na ndo mara ya kwanza pia mimi kuingia katika mashindano na kuwa mwalimu wao, lakini nashukuru kuna kitu wamekionyesha. Naamini katika mechi itakayofuata na uhakika nitafanya vizuri kwa kitu nilichokiona na makosa yaliyojitokeza madogo madogo, lakini vijana kidogo wameonyesha kitu fulani kwamba kuna kitu wanataka.
Sawa sawa. Kwa hiyo kama kocha unawaahidi nini wapenzi ambao wanakwenda kukutazama na mashabiki wa timu yako?
Mimi nahitaji tu wazidi kutupa sapoti, timu nzuri na tutafanya vizuri na vijana watawapa furaha, watuunge mkono.
Asante sana, tunakushukuru na karibu sana katika mchezo mwingine.
Asante sana, tunashukuru.
E bwana, huyu ni kocha wa Mwenge FC, lakini pia naenda kukutana na kocha wa Majengo FC ambaye inapatikana Tanga, Tanzania. E bwana, mambo vipi?
Poa.
Inakuwaje?
Fresh.
Vipi, unauonaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo ulikuwa mzuri, tuliwaandaa vijana wetu kwa ajili ya kuja kufanya mchezo mzuri, lakini bahati nzuri tulikutana na wapinzani ambao walikuwa nao wako vizuri. Tumshukuru Mungu tumepata matokeo mazuri, na tunawaalika wapenzi watazamaji waje kuiangalia timu yetu. Tutaandaa vijana wetu vizuri kwa ajili ya michezo ijayo, na tuwahakikishie tu tutakuja kushinda, tutakuja kufanya kile ambacho wanakitarajia na walikitegemea kutoka kwetu.
Wewe unadhani ni kitu gani ambacho kilipelekea wapinzani wenu kurejesha goli la pili hali ya kuwa dakika zilikuwa zimekwisha?
Wachezaji walijiamini kupita maelezo na walishindwa kusikiliza maelezo ya benchi la ufundi, lakini kama wangesikiliza maelezo ya benchi la ufundi, naamini tungepata matokeo mazuri zaidi kuliko haya ambayo tumeyapata.
E bwana, huyu ni kocha wa Majengo naye amezungumza yake. Shukrani sana na tuwatakie safari njema na Ushirikiano mwingine katika mechi inayofuata.
Tunashukuru,
Asante sana. Shukrani. E bwana, my name is Amo the Don, King of Food from TZ from Tanzania, Melody Planam, au unaweza kuniita Amo Elkana. Asante sana kushiriki nami kupitia channel yako ya Chisco TV, nyuma ya kamera James, lakini pia bila kusahau manager mwenyewe na mwanzilishi wa Chisco TV. My name is Amo. Thanks.